Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchina imetishia kulipiza kisasi dhidi ya uamuzi wa Marekani kuiwekea vikwazo kampuni kubwa ya simu ya Uchina Huawei. Watu wasiopungua 6 wauawa baada ya muungano wa vikosi vinavyoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen kufanya mashambulio ya anga maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa Houthi. Na zaidi ya wasichana na wanawake 40 wauawa nchini Kenya, wengi wao wakikumbwa na madhila hayo kutokana na ugomvi wa kimapenzi. Uchungu mzito kwa waliobaki.
Ninapoamka asubuhi, ninapoangalia hiyo kaburi, inanitia hofu, inanipa uchungu, kwa maana kwa ile jambo ambayo sikutarajia.
Na michezoni, wanariadha waendelea kukaa ngumu. Zogo la wanariadha wa kike wa kulazimishwa kutumia dawa kupunguza homoni za kiume laendelea. Sasa wanariadha zaidi waelezea hofu zao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump ametangaza hali ya dharura ili kuikinga mitandao ya mawasiliano ya Marekani dhidi ya wale aliowaita wageni maadui. Inafikiriwa hatua hiyo inalenga shirika la simu la Uchina Huawei. Uchina imemtuhumu Bwana Trump kuwa anaifanya uchochezi wa kibiashara na imetishia kulipiza kisasi. Haya yakijiri hapa Uingereza, serikali bado inazingatia kama itairuhusu Huawei katika mtandao wa simu wa 5G. Huku Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema vita vya kiteknolojia havistahili kuwepo kwa wakati huu. Aisha Yahya anaeleza.
Ugomvi mwingine na Uchina, mshindani wa Marekani ambaye kampuni yake kubwa ya simu ndio chanzo cha mashindano haya ya kupimana nguvu kimataifa. Taarifa iliyotolewa na White House haikutaja nchi au kampuni maalumu, lakini ni dhahiri kwa serikali ya Trump inailenga Huawei. Marekani inasema itapiga marufuku biashara ambazo inahisi zitahatarisha nchi, na rais ameahidi kufanya awezalo kuhakikisha Marekani inabaki salama na imestawi. Huku Marekani na nchi nyingine zikianza kutaka kutumia mtandao mpya wa simu wa 5G, kuna mzozo kuhusu teknolojia mpya na usalama, huku tayari kuna mashindano ya biashara. Serikali ya Uchina ilijibu hatua hizo za Marekani.
Tunapinga nchi nyingine kuweka vikwazo kulingana na sheria na tabia zake binafsi na kwenda kinyume na maadili ya kibiashara. Tunaisihi Marekani iache mtindo huo wa kigeni.
Wizara ya biashara ya Marekani imesema kampuni za Marekani zitawekewa vikwazo zisiuze teknolojia yao kwa Huawei, ambayo wizara inasema inahusika na shughuli kinyume na usalama wa taifa Marekani au maslahi fulani ya Marekani katika nchi za nje. Huawei imesema mara kadhaa kwamba zana zake sio tishio na kwamba iko huru, haina fungamano na serikali ya nchi. Katika taarifa yake, kampuni hiyo ya Uchina ilisema kuizuia isifanye biashara Marekani haitofanya Marekani kuwa na usalama na nguvu zaidi. Badala yake itaifanya Marekani itumie teknolojia ghali lakini duni na hatimaye kudhuru masilahi ya makampuni na wateja nchini. Donald Trump alielezea mkwamo huo kuwa mzozo mdogo, lakini mzozo huu wa sasa kuhusu teknolojia na usalama ni mkwaruzano mwingine katika uhusiano baina ya Marekani na Uchina, uhusiano unaozidi kudhoofika. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama jijini Brussels imemwamuru mfalme wa zamani wa Ubelgiji Albert wa pili ahukumiwe faini ya euro 5,000 kwa siku akikataa kufanyiwa uchunguzi wa ubaba. Februari mwaka huu alikataa kukabidhi sampuli ya asidi na saba ikilenga kubaini kama ndiye baba wa mtoto katika miaka ya 60. Mahakama ya rufaa imetaka mfalme huyo mwenye miaka 84 kutoa mate yake ndani ya miezi mitatu au ifikiriwe kuwa yeye ndiye baba wa Delphine Boel.
Waziri Mkuu wa hapa Uingereza Theresa May na wanachama wenzake wa Conservatives wamekubaliana ratiba ya atakayechukua nafasi yake baada ya mapendekezo yake ya Brexit kurudishwa bungeni mwezi ujao. Mapendekezo yake yamekataliwa mara 4 na kuna uwezekano wa mashindano ya uongozi ndani ya chama. Na kama akikubaliwa, basi atatangaza kujiuzulu kabla ya wabunge kwenda likizo ya msimu wa joto. Julai mwishoni, mshindani mkubwa wa Bi May, Boris Johnson, alitangaza rasmi kutaka kumrithi. Nchini Sudan, waandamanaji wameendelea harakati zao hata baada ya jeshi kuwataka wasizibe barabara na wafungue madaraja na njia za reli katika mji mkuu Khartoum. Mapema Alhamis, kiongozi wa baraza la majeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametangaza maongezi yamesimamishwa kwa muda wa saa 72 baada ya ulinzi kupungua. Watu wasiopungua 6 wameuawa baada ya muungano wa vikosi vinavyoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen kufanya mashambulio ya angani katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa Houthi kwenye mji mkuu Sanaa. Haya yanaonekana kama majibu ya mashambulio ya ndege zisizo na rubani kwenye visima vya mafuta vya Saudi Arabia siku ya Jumanne. Wazir Khamsin na taarifa hiyo.
Wapiganaji wa Houthi wanasema wameondoka, kukiwa na picha za video zinazoonyesha wapiganaji hao wakiingia kwenye magari kutoka bandari za pwani ya magharibi mwa Yemen. Kuondoka kwao katika maeneo waliokuwa wameshikilia kulichukua siku 4, hatua yao ya kwanza kwenye mchakato wa amani baada ya vita vya miaka 4. Kikosi kinachohusika na ulinzi wa bandari kitasimamia maeneo haya kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa. Takriban misaada yote ya Yemen yanapitia bandari hii, eneo muhimu kwa taifa linalokabiliwa na baa la njaa. Siku ya Jumatano, katika kikao cha Baraza la Usalama, balozi maalum wa Umoja wa Mataifa katika mzozo wa Yemen alipongeza hatua ya hivi karibuni.
There's a sign of a new beginning in Hodeidah, and change I'd like to think Mr.
Kuna dalili ya mwanzo mpya mjini Hudeida na mabadiliko ambayo ningefikiria kumshauri rais kuwa ya Hudeida yametimia.
President to suggest that Hodeidah is now a reality.
Hatukutarajia kuwa utekelezaji wa makubaliano haya ungekuwa rahisi.
We never expected the implementation of
Kwa kweli haikuwa rahisi.
Na bado si rahisi. Waziri wa habari wa upande wa serikali ya Yemen alikuwa anafuatilia kutoka London.
Serikali iko tayari kutekeleza yale yote walioahidi katika makubaliano haya ya amani, ili mradi kila hatua ifanyiwe uhakiki. Hadi wakati huu ilikuwa vigumu kuthibitisha kama Wahuthi wameondoka kwenye hizo bandari.
Marekani inasema vikosi vyake vimethibitisha kuondoka kwa wapiganaji wa Houthi. Inasema kazi iliyobakia sasa ni kutegua mabomu yaliyotegwa ardhini na kuondoa vizuizi vilivyowekwa na Wahuthi. Lakini serikali ya Yemen imewashutumu wapiganaji wa Houthi kwa kubadili tu nguo zao na sasa wamechukua mavazi ya walinzi wa bandari. Kuna shinikizo ya kupiga hatua zaidi. Ni miezi 6 tangu makubaliano muhimu yafikiwe mjini Stockholm, yaliyopongezwa kama njia mwafaka ya kupata amani baada ya miaka mingi. Mchakato wa amani umejikokota sana na sasa kuna hofu ya vita katika eneo hilo. Kumekuwa na taarifa za hujuma dhidi ya meli za Saudi na zile za Falme za Kiarabu. Hakuna aliyelaumiwa kwa hilo, lakini kuna hali ya taharuki hasa kwa washirika wa Houthi, Iran. Tayari vita vya miaka 4 vimezorotesha Yemen, watu wanakimbia mapigano na baa la njaa likiweka nchi hiyo katika hali tete. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. China imeonya kuchukua hatua dhidi ya uamuzi wa Marekani kuweka udhibiti wa kibiashara kwa kampuni ya teknolojia ya Huawei. Beijing imekataza nchi zingine kuweka vikwazo vya moja kwa moja kwenye makampuni ya Kichina. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen umefanya mashambulio ya anga katika mji mkuu wa Sanaa. Ripoti zinasema watu 6 wamefariki dunia. Ndege za kivita zililenga maeneo 6 ya kijeshi ndani na nje ya Sanaa. Suala la kuzuka kwa mauaji dhidi ya wasichana au wanawake, hasa kwa kuzingatia tu jinsia, sasa limekuwa ni tatizo la kitaifa. Wanaharakati wanaojitahidi kukomesha mauaji haya nchini Kenya, ambalo linajulikana kwa jina la femicide kwa Kiingereza, wanaeleza kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la mauaji ya aina hii, na mwaka huu zaidi ya wasichana na wanawake 40 wameuawa. Mwandishi wa BBC Mercy Juma ameitembelea kaunti ya Busia, magharibi mwa Kenya, ambalo ni kati ya maeneo yaliyoshuhudia mauaji mengi ya aina hii.
Kaburi hili ni kumbukumbu ya kila siku ya msiba uliowapata Protas na Jessica.
Mwaka mmoja uliopita, wawili hawa walimzika binti yao aliyekuwa na umri wa miaka 16. Alibakwa, akashika mimba na kisha akauawa. Mtuhumiwa ambaye alikuwa rafiki yake Phyllis wa kiume alikamatwa na amekanusha mashtaka ya mauaji.
Ninapoangalia hiyo kaburi inanitia hofu, inanipa uchungu, kwa maana kwa ile jambo ambayo sikutarajia.
Katika boma lingine, umbali wa karibu dakika 30 tu kutoka kwake Protas, mkutano wa familia unaendelea.
Wawezi kuwa natuua tu kwa boma moja, tunakuwa kama kuku.
Siku mbili zilizopita, Benta Otieno alikuta mwili wa mjukuu wake wa kike mwenye umri wa miaka 17 ukiwa umetupwa nje tu ya boma lake.
Walikuwa wamemwagia acid. Sasa ni mkono moja walikata hii, hakuna. Sasa hii ndio ilibaki na alikuwa amelalia hivi, na sasa hii imedunga chini. Sasa sehemu zote walikuwa wamesema mtu asimguze mpaka maskari wafanye nini, wakuje.
Wakazi wa eneo hili wana hasira na ghadhabu. Wanasema mamlaka husika zimekosa kulipa uzito unaofaa suala hili la wanawake kuuawa kwa sababu ya jinsia yao, na sasa wanaanza kuchukua sheria mikononi mwao. Haya ndio mabaki ya makao ya washukiwa katika kesi hii ya hivi majuzi. Nyumba hii ilichomwa baada ya ushahidi kupatikana umezikwa katika sehemu moja ya boma hili. Hii ni pamoja na nguo za ndani za marehemu na sketi yake. Washukiwa ambao ni majirani wa mwathiriwa walitoroka na polisi wanasema wanawatafuta.
Hiyo story ilikuja ikatendeka.
Katika miezi ya hivi karibuni, matukio ya mauaji ya wanawake yamekuwa yakigonga vichwa vya habari hapa nchini. Shirika la haki za binadamu la Equality Now limerekodi mauaji 7 ya aina hiyo katika kaunti ya Busia katika kipindi cha wiki 3 za mwezi Aprili.
Jambo hili ni donda sugu katika nchi yetu, na hivi sasa tunaongelea haya mambo kwa maana yamefika katika magazeti ama katika runinga zetu, lakini ni jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwa muda mrefu hata kabla sisi kuanza kuongea ama kutetea haki za wanawake hawa.
Hii ni hospitali ya rufaa ya Busia na ndiyo hospitali kuu katika eneo hili. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwezi takriban wanawake 15 hufikishwa hapa wakiwa na majeraha mabaya baada ya kupigwa au kunyanyaswa kimapenzi. Juhudi za BBC kupata maoni ya polisi kuhusiana na ripoti hizi ziliambulia patupu. Masi Juma, BBC.
Kuzungumzia zaidi juu ya mauaji haya dhidi ya wasichana na wanawake nchini Kenya, nazungumza naye Perpetual Wanyuge ambaye ni mwanasaikolojia mjini Nairobi. Karibu sana Perpetual. Jamii hivi sasa inaendelea kushuhudia mauaji hayo. Nini kinachochea?
Kitu moja ambacho kinachochea kwanza ni uhusiano wa kimapenzi na jambo hili ni kulingana na pia vile ambavyo tunavyolea watoto. Manake watoto ambao wanazaliwa na kitu ambacho tunaita entitlement, ya kwamba kile ambacho nataka lazima kifanyike. Na hata kimapenzi unakuta ya kwamba wanalazimisha. Kwa hivyo hutaniwacha, na ukiniwacha nitachukua hatua. Kwa hivyo hilo jambo linachangia pia. Na kitu kingine ambacho pia kinachangia ni kama vile ambavyo tumekuwa tukiona ya kwamba the mental state ambayo pia iko katika Kenya, mental illness na watu vile ambavyo wako na stress, wako na depression pia inachangia. Jambo lingine ambalo linachangia pia ni kuhusu drugs, madawa ya kulevya na pia vileo vingine.
Dawa za kulevya. Oh.
Pia zinachangia pale.
Umezungumzia mwanzo swala la kwamba mtu anahisi ni haki yake. Tuseme labda watu wanadekezwa sana, kwa hiyo malezi unakuta hasa vijana wa kiume, kwa sababu wanauliwa ni wanawake, kwa hiyo wanaume wanadekezwa, hawaambiwi kwamba kuna kuachwa. Manake si ungehisi ni jambo la kawaida ukiwa na mapenzi kuna kuachwa, sio?
Ni watoto wote. Ndio, kuna kuachwa na pia ile hali ambayo ni ya kimaisha ni ya kwamba si kila relationship ambayo itawak. Na kwa hivyo mtu akielewa vile anaweza kujua ya kwamba una adjust expectations zako ya kuelewa kwamba si lazima mambo yaende vile ambavyo nilikuwa natarajia. Na si kwa wanawake ama wanaume peke yake, ni kwa kila mtu kuweza kuelewa hivyo. Na pia vile ambavyo tunalea wasichana ya kwamba wako katika relationship lakini wako na nia zingine ama wako na wapenzi wengine. Kwa hivyo ile hali pia inaleta wivu na inaleta hasira na pia inachangia katika mauaji haya.
Kwa hiyo nini kifanyike ili kuepusha masuala haya?
Kitu moja ni ya kwamba tu kwanza turejelee maadili yetu.
Maadili ambayo tuna value jamii, tuna value relationship. Ukiwa pale ya kwamba uko pale kwa sababu unataka, na ukiwa pale pia umejitolea, na pia ukiwa pale umeingia ukiwa unajua ya kwamba huyu mtu ambaye niko naye pia yuko sawa. Manake wakati mwingine hawa wanawake walikuwa katika kile ambacho tunaweza kuita abusive relationships. Na wakati ambapo inafika mpaka pale pa kifo, labda ulikuwa unavumilia, unajiambia atabadilika, unajiambia mambo yatakuwa sawa, kidogo kidogo tunasikia kwamba umeaga dunia. Kwa hivyo hilo pia linachangia pale.
Shukran sana, shukran sana Perpetual Wanyuge ambaye ni mwana saikolojia akiwa katika studio zetu za Nairobi. Mwezi Januari, mswada wa kufuta kikomo cha umri wa miaka 75 ambao ulikuwa sheria Disemba 2017 ulihojiwa kwenye mahakama ya juu kabisa nchini Uganda. Kupitisha sheria hiyo ilikuwa vuta ni kuvuta katika bunge la nchi hiyo, kwani inamruhusu rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 74 fursa ya kuchaguliwa tena kama atapenda mwaka 2021. Miongoni mwa wakosoaji wakuu wa sheria hii ni aliyekuwa kiongozi wa chama cha Forum for Democratic Change FDC, Dr. Kizza Besigye. Mapema leo alikuja hapa, nilizungumza naye mwanzo ni tayari kushirikiana na mpinzani mwenzake Bobi Wine katika harakati za kisiasa.
Ndio, kwa mapambano yenyewe ni lazima tuungane. Yaani nataka uelewe kwamba mapambano iliyopo nchini yetu si ya kumchagua kiongozi, ni mapambano ya kujirudishia uwezo wa nchi katika mkononi mwa watu wa Uganda. Vita hiyo, mapambano haya ambayo ni mapambano makali, ni lazima sisi wote tushikane mkononi kwa mkono.
Kuna wakati Dr. Besigye ulikuwa wewe ndo ulikuwa zaidi unapambana, kila mara unakamatwa na vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi vinamtokea Bobi Wine. Huoni kwamba umaarufu wako kidogo umepungua na Bobi Wine sasa hivi ndo amekuja juu?
Vile nimevyosema, hatuko kwa kupambania nani ana maarufu zaidi ya mwingine. Sisi wote ni matekwa, tumetekwa na serikali hiyo moja, na kwa hivyo sisi wote tuungane kupambana. Wakija watu wengine wakiongezeka kwa frontline ya mapambano hayo, nafurahi, yani itanipunguzia shida ambayo nilikuwa wakati mwingine na kabidhiana nayo kama mtu, kama kiongozi moja. Wakiwa ni viongozi mbalimbali kwa vita hiyo hiyo, ni mzuri kabisa.
Mahakama ya juu kabisa ya Uganda imemsafishia njia sasa hivi Rais Museveni kugombea. Nini maoni yako?
Hakibadilishe hali hata kidogo. Yani kwanza ako madarakani njia isiyofaa, na hali hiyo inaonyesha kwamba mabadiliko nchini mwetu haitatokana na uchaguzi pekee. Uchaguzi pekee ambao unatayarishwa na dikteta hauwezi ukaleta mabadiliko. Lakini kumbuka, nchini mwetu jirani Sudan, Rais Bashir alikuwa ameshinda kura na asilimia 94. Robert Mugabe alikuwa ameshinda uchaguzi na asilimia 61. Bouteflika alikuwa ameshinda uchaguzi na asilimia 81. Lakini watu wao wakasema hakuna hiyo, wakati umefika, ondoka. Na kwa hivyo mabadiliko sio lazima kama kote imesema aendelee, kama yeye mwenyewe anataka kuendelea. Watu wa Uganda karibu wanafikia lengo la kiwango cha kusema utakwama hapa, ukitaka usitaki ondoka, na hii itakuja.
Una nia bado ya kugombea urais mwaka 2021?
Uchaguzi ukiwepo, hatu boycott. Tuna
Kwa hiyo utagombea,
sio mimi, sio lazima awe mimi. Uchaguzi nimesema kwamba mapambano yaliyoko si ya kumchagua kiongozi, ni ya kubadilisha uwezo kutoka kwenye wale ambao wana silaha kurudi kwenye watu wa kawaida.
lakini bila shaka vinahitajika.
So kila mmoja anaweza kagombea, hakuna, sio lazima awe mimi. Na kumbuka kuna taratibu za kuwachagua wagombea.
Hii ni BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Inaonekana swala la viwango vya homoni za kiume katika wanariadha wa kike litaendelea kuwa nasi kwa muda. Kwa swala hili limeangaziwa zaidi Caster Semenya wa Afrika Kusini ambaye amelazimika kufikisha IAAF katika mahakama ya upatanishi wa michezo. Shirika hilo limewataka wanariadha wa kike waliozidi homoni za kiume kutumia dawa kupunguza kabla ya kushiriki mashindano ya mbio za mita 400 hadi maili 1. Lakini kunaye Margaret Wambui kutoka Kenya ambaye pia anatishiwa kuathiriwa na sheria hizi. Ameshiriki mashindano na Caster Semenya, wanafahamiana sana na amesikitishwa na uamuzi wa mahakama. Anasema kwamba yeye hatokubali kutumia dawa hizo za kupunguza homoni za kiume kamwe.
For me, I'm not going to take medication because I'm not sick.
Mimi sitatumia dawa zao kwa sababu kwanza mimi sio mgonjwa.
And even if to tell us now to take medication, those are chemicals that you are putting on your body, of which you don't know at the end of it what will come to affect you later.
Kisha hizo ni kemikali tu tunatia mwilini na hatujui baadaye zitatuletea madhara gani. Ndio nasema sasa tutumie kwa ajili ya mashindano, lakini maisha yanaendelea baada ya michezo. Huo sio mwisho kwetu, tunayo maisha baada ya kuachana na riadha.
Okay, we can take just for the competition.
Wakati kama huu ndipo tunahisi kuwa tunabaguliwa na hatuna nafasi katika dunia hii.
This is the time now we are feeling that we are rejected, we have no room to this world.
Nick Kyrgios Australia amejiingiza matatani katika shindano la Italian Open alipoamua kujiondoa uwanjani na kughairi mechi. Kyrgios alitupa chini raketi yake kisha kurusha kiti ndani ya court kwa hasira alipopewa penalti na mwamuzi. Mchezaji huyo wa miaka 24 ana rekodi ya utovu wa nidhamu katika mechi na ameshawahi kuadhibiwa mara 5 kwa makosa kama hayo na kutakuwa na kuwatukana wapinzani wake au hata mashabiki. Haijulikani iwapo ataadhibiwa kwa kosa la leo au vipi. Pia inaripotiwa alisema katika podcast yake kwamba anachukizwa na sura ya Novak Djokovic na Rafael Nadal anamchefua. Kijana Abraham Okechukwu ana miaka 19 tu na anatokea Nigeria, lakini tayari amelenga kuvunja rekodi za dunia michezoni, hasa katika kitengo cha walemavu kuruka juu. Japo alizaliwa na ulemavu huo, anasema kwamba hatokubali hilo limzuie kufikia ndoto zake.
Having one leg.
Kuwa na mguu mmoja hakunifanyi mimi kuwa tofauti. Najihisi sawa na wengine wa kawaida. Naweza kufanya kila kitu anachoweza kufanya mtu mwingine.
My name is Amon.
Jina langu ni Amon Abraham Okechukwu na nafanya mchezo wa kuruka juu. Nilizaliwa katika hali hii. Niliamua kushiriki mchezo huu kwa kuwa ndiko niligundua iliko talanta yangu. Nikiwa shule ya msingi, wakati wa michezo, nilikuta sehemu moja wanafanya mchezo huu, nami nikajituma nijaribu. Nikaona kuwa ninao uwezo huo. Basi nikasema subiri, nitajaribu ngazi ya ushindani. Wakati wowote nafanya mazoezi nafurahia kwa kuwa watu wanakuja kunitazama. Wengine wanaomba kunipiga picha, nafurahi sana. Kuzaliwa mlemavu inakuwa ngumu sana kama mtoto. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. Nimedharauliwa na watu wengi sana, na wengine wakikuona tu wanakusikitikia.
Nabidi tukomea hapa michezoni. Kwako Zuhra.
Shukran Dayo Yusuf. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusu taarifa ile ya Kenya, mauaji ya wanawake. Tunaanza naye Stephen Wilson wa Nairobi anasema tatizo ni kwamba kizazi hiki hakina uvumilivu. Vile vile Pius Dankala wa Dodoma anasema ni uzembe na wivu, sio mapenzi. Kama mwanamke hakutaki mwache aondoke, usimtoe roho. Na Jafar Kopo wa Moshi anasema ipo haja kwa wanasaikolojia wakazijenga familia kifikra ili kuepusha majanga hayo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Naam, basi inaonekana tutakomea hapa kwa leo. Shukran. Twende sisi tukafuturu wetu, tukutane kesho. Maasalam, naitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Hakuna.